Haya, niko Kiwalani Kijiwe Samli ambako kuna tukio limetokea. Huyu mama unayemuona hapa amemwagiwa mafuta ya moto na mke mwenzie. Lakini kwa sababu tuko wote utaweza kujua wanaishi wote, ilikuwaje, chanzo nini, utaweza kujua. Kwanza mama, pole sana.
Asante.
Sababu ya mwenzako kumwagia mafuta hivyo?
Sababu ni ugomvi tu wa humu ndani. Yaani mume wetu toka mwezi wa pili wa mwaka jana alisitisha kulala kwake kwa sababu anazijua wenyewe. Sasa mimi nikasema vipi? Mume wangu unavyofanya unanipalia makaa mimi. Wewe tu nenda ukalale huko huko, kama kuna sababu gani, sababu gani? Wewe ukalale tu huko huko. Yeye akasemaje? Mimi siendi kulala, nikamwambia nenda kalale. Wakaja ndugu zangu nikawaita kikao, mwambieni huyu kwa sababu gani hataki kwenda kulala kwa mkewe. Mimi yeye ananisababishia matatizo kugombana na mke mwenzangu kila siku. Akaambia mimi nitaenda usinipangie.
Kwani yeye alikuwa anasemaje ambavyo mume wake alikuwa haendi kulala ndani?
Huyo mke mwenzangu. Mke mwenzangu alikuwa anasema mimi mchawi, mimi chuma ulete, ndio maana haendi kulala kwake. Nikamwambia sababu hiyo mimi sijui kwa sababu mmegombana wenyewe. Itakuwaje uniambie hivyo mimi mchawi chuma ulete? Basi tukakaa juzi juzi tu tukawaita watoto tu watoto zetu hapa. Tukayaongea tena. Wakamuuliza mwenzangu, Mama Salimu, kwani sababu nini? Yeye akasema sababu. Hakusema hata sababu. Nikaambiwa mimi, nikamwambia sababu ni mume wetu, ili shina ndio inasababisha sema hata tufanyeje? Tuhangaike, tugombane. Sasa alivyoambiwa baba yao akasemaje? Mimi siwezi. Nikaenda kulala. Watoto akasema hilo baba sisi hatujui, utajua wewe humu ndani. Kesi ilishia hapo. Sasa kila siku ugomvi ugomvi. Ikaja juzi tu mimi nilinunua vikombe vyangu vya chai. Sasa anasemaje? Hivi vikombe sio vya kwako, hivi vyako hivi vya plastiki. Mimi nikamwambia vikombe vyangu mimi vya mfupa.
Nani anakuambia hivyo?
Huyo mke mwenzangu. Hivi vya muuza uji, nikamwambia hivi vyangu vyote kwa sababu niloenda nao Kariakoo wanavijua. Nikamwita yule dada na mtoto wangu mmoja akawa anavigonga gonga. Yule mama Dija akasemaje? Hivi kweli vikombe amenunua Kariakoo. Hapo ugomvi tushamaliza. Siku ya pili ukaanza tena ugomvi. Nikamwambia mume wangu, hii naona wewe utuwezi, waite watu wazima wawili watatu pamoja na mjumbe, utusuluhishe ile jambo lifanyeje, tulimalize. Na nyie naye mnanichula tu. Shemeji yangu anaumwa, mamangu anaumwa, nyie mnanichula chula tu. Nikamwambia sawa, lakini mimi nila kuchukulia labii. Kesho na kesho kutwa likitokea, najua Mama Salimu ndio aloniambia nitakumwagia maji ya moto au mafuta ya kula.
Nani alikwambia hivyo?
Hutonisahau mke mwenzangu, hutonisahau maishani mwangu. Na sikuwa peke yangu, na wanangu wapo, na mtoto wa mume wangu yupo. Nikamwambia hiyo kauli sio mzuri unaosema. Nikamrudia tena mume wangu. Amesema kama alivyosema jana Mama Salimu. Wewe unalifikiria vipi? We acha afanye chochote. Sasa jana ilikuwa saa 10 nisha swali. Nimetoka.
Ana sasa.
Jana sasa. Mimi nitakuonyesha, mimi nitakumwagia mafuta ya kula. Au unaweza nikala mimi sumu nikaja kufia huko chumbani kwako. Ufaidike ukae vizuri na we mume wako. Mimi nikasema hayo mambo yote unasema sio vizuri, sio vizuri. Tukaanza kugombana na kutukanana pale. Mara mimi nageuka, nageuka kama saa 10 hivi. Nageuka naelekea kule nataka kwenda kuchukua labi. Namuona mwenzangu kashika nini? Karai hivi mkononi. Alipolishika lile karai, aliposhika karai mimi nikaanza kufanyaje? Kukimbia. Akawa ananikimbiza. Bahati nzuri yale mafuta hayajakuwa mengi sana. Kanikimbiza, nataka huko kosoni nikumwagie huko. Mimi nilipofika kwenye nani mti wa mstimu nikajikwaa, nikafanyaje? Nikaanguka. Nilivyoanguka ndo nikafikia hivi. Ile sura sijaonyesha kule kwenye karai. Yeye akaja akanimwagia mkongo hapa na ubavuni, yeye akalitupa. Wakaja watu wakawa wanamshika pale, we muuaji, we muuaji. Bodaboda akamwambia vipi, ingia upande humu kwenye nani bodaboda, ukimbie tukupeleke huko, si kwa ndugu yako gani ukimbie. Kumbe wale hawajafanya hivyo, wamemchukua wakampeleka wapi? Polisi. Majirani zangu wakaja wakanivua baibui, akanipeleka ndani kwake mama Daya na mama Mani, wakanichukulia asali na mayai ya kienyeji, wakawa wanafanyaje? Wananipaka. Tupotoka hapo wakakodi Bajaji tukaenda zetu polisi, tukamkuta kule polisi. Kumbe wale wa bodaboda wamempeleka wapi? Polisi. Tulipotoka pale wameniandikia karatasi wakasema nenda wapi? Kituo kikubwa Buguruni. Tumeenda pale tumeandikisha. Huku nalia sijitambui, nahangaika.
Moto sasa.
Moto unavowaka moto. Nilipofika Buguruni nimeandikishwa pale tayari, nikaenda zangu wapi? Amana. Amana ukaanza huduma. Yaani wamenisaidia tu, hizo pesa ni majirani. Kwa sababu mume wetu hana nini? Kazi. Na si biashara zetu ndogo ndogo. Yeye anakanga miogo na mandazi, mimi napika vitumbua, ndio zinatusaidia nini? Watoto zetu nyumbani. Kwa hiyo kama hivi ndio nipo hivi tena, ndio hamna tena, watoto sio watakula nini?
Na mnakaa nyumba moja, wewe na huyu mke mwenzio mnakaa nyumba moja?
Tunakaa nyumba moja, yeye chumba chake hiki hapa, mimi kile kule.
Kwa muda gani?
Yaani mimi nimeolewa mwaka 2015.
Wewe mke mkubwa au mke mdogo?
Mimi mke mdogo, lakini kwa kuzaliwa mimi ni mkubwa.
Yeye mdogo. Kwa hiyo wewe umeolewa mwaka 2015, yeye?
Yeye si kaolewa mwaka gani sijui, maana yake kashapata na mtoto kama na miaka 7 hivi.
Wewe hujazaa naye?
Sijazaa naye, mimi nimezaa kwingine, mume wangu alikufa, nikazaa na watoto wengine.
Kwa hiyo na watoto wako mwenyewe uko nao hapa.
Kwa mume mwingine alokufa.
Yeye ndo ana mtoto wake mmoja ambaye amezaa na ubaba.
Alizaa na baba mmoja lakini anao wengine.
Na yeye ambao amezaa huko.
Huyu baba anao wengine kwa mwanamke, wanawake wengine.
Sasa kwa nini mlikubali kuwekwa nyumba moja?
Mimi nilikataa kata kata kutokana na mume wangu anasema mimi sasa hivi sina kazi, inabidi mkae pamoja. Riziki inavyotokea mnakula pamoja. Na mimi nikakubali. Kwa sababu sheria ya ndoa ya Kiislamu usijemkatalia nini mume. Tukakaa pamoja, nikamwambia lakini tutaelewana kweli. Mke wangu hana wasiwasi. Ndo zikaanza sababu ndogo ndogo ndo kama hizo, matokeo yake ndo haya.
Kipindi cha nyuma wakati mnakaa kulikuwa kuna tofauti yoyote? Yani alikuwa anaonyesha na kuletea ukorofi mwanzoni au sasa hivi tu?
Tulikuwa tunakaa vizuri toka tu aanze mume kususa kulala chumbani, ndo sababu zikaanza.
Lakini mara ya kwanza wakati mnakaa mlikuwa vizuri tu?
Tulikuwa tunakaa vizuri.
Mnashirikiana?
Tunashirikiana, yeye kiumwa tunasaidiana, na mimi nikiumwa ananisaidia.
Na mfano zamu yake ikifika mume wenu anaenda kulala huko kwa muda gani?
Siku tatu.
Na kwako?
Siku tatu.
Kwa hiyo wenyewe mlikuwa hamna shida yoyote.
Zamu ikifika anapika huyu mwenye zamu yake kama kawaida, na yeye ikifika kama kawaida.
Mnakula wote kwa pamoja. Kwa hiyo mafuta alikuwa ameyachemsha tu kwa ajili ya kukumwagia wewe au alikuwa amechemsha kwa ajili ya biashara yake?
Mafuta yani alikuwa ameweka pale jikoni, alikuwa anachoma miogo. Mimi nilipopita ndo tukaanza tena kukwaruzana, ndo akachukua lile karai akaanza kunikimbiza nalo. Yule mama alokaa yule pale yule, huyo mtu mzima huyo. Akawa anasema Mama Salimu, muache mwenzio utamuumiza Mama Salimu, mafuta hayo. Yeye hata kusikia wala nini. Ninavyoanguka ndo akasema mimi nitaka huko uso wako huko. Ndo akanimwagia huko na hapa kwenye mbo.
Alikuwa shida yake ya kumwagia usoni. Kwa hiyo kwenye mbavu pia umeungua sana.
So sana.
Haujafungwa nani kwenye mbavu?
Nilifungwa lakini imetoka na nini bado.
Shoga yangu kakosea, tabia aliyoifanya sio vizuri, na kamkuta mke mwenzie ni yani hana matatizo kwa kweli. Maomari ni mtulivu, hana tabia za ajabu ajabu kama alizokuwa nazo yeye. Kwa kweli mwanamke mwenzetu kitendo alichokifanya amekosea. Yani amekosea. Mjengezi mwenzangu huyo. Ni mke wa shemeji yangu. Na ugomvi kwa kila siku, kitokea chochote ananipigia, bwana mdogo wangu kimetokea, kimetokea, kimetokea hiki. Mimi namshirikisha nani? Mume wangu ambao ni shemeji yake. Na mpaka juzi tumeenda kweli Mwenge kwenye kwa mgonjwa, tulikuwepo wote mimi na huyu. Akasema, jamani, amwambia ifi yetu sasa. Sisi tumegoma jana Masalimu. Kugombana na Masalimu akanambia atanimwagia mafuta ya moto au maji ya moto. Wifi yangu akamwambia, je, mumeo hizo taarifa anazo? Akasema ndio, anazo, lakini hawezi kufanya kitu, anaongea tu. Wifi yetu akamwambia hivi, nenda polisi ukatoe nini? Ripoti upewe arabii, manake yule anaweza akafanya kwele chochote kitu kibaya. Akasema sawa, nitakwenda. Na mpaka jana natokea hiyo napigiwa mimi simu, kamwagiwa nini? Kamwagiwa mafuta ya moto. Ndio nimetokea leo kuja kumwangalia mwenzetu.
Hii nyumba ya mume.
Hapa kwa mume.
Mimi nakaa nyumba nne kutoka hapa. Ya kwanza hii, ya pili, ya tatu, ya nne ya kwangu. Mimi nilikuwa nimekaa barazani kwangu. Mara nyingi huwa napenda ikifika jioni jioni lazima nitoke nje ya geti, nakaa nje ya geti pale. Mara kidogo naangalia upande wa huku nakuta huyu mama anakimbia. Kuangalia nyuma yake yuko mke mwezie na kalai kashika. Sasa nilivyoona tukio kama lile na hawa biashara zao za mafuta, nikasema hapa kutakuwa na tukio. Nikaanza kupiga kelele. Wewe Mama Salimu! Wewe Mama Salimu! Wewe Mama Salimu! Huko anakimbizana hivyo. Huyu mama anakimbia anakata kata kona, mwisho akeshiwa nguvu, kaanguka. Kuanguka kamwagia mafuta. Na mimi ndo nikakimbia kutoka kwangu kule na kwenda kumuinua na kumvua nguo. Kwanza kamzalilisha mwenzie. Kwanza ilibidi tumvue hapo hapo. Nje hapo hapo kumvua nguo zote hapo hapo. Ndio mafuta. Nikamchukua nikamstiri na kanga, nikakimbia naye ndani kwangu, nikachukua asali na mayai nikaanza kumpaka. Tukashirikiana na mama Mani kufanya hiyo huduma.
We ukiwa jirani yao ulishakusikia yani ugomvi wote hivyo wanagombana yeye na mke mwenzie?
Kwa kweli ni hatua sana kutoka kule mpaka huku kusikia habari zao. Niko mbali. Ila nilichoshuhudia ni hiko tu.
Na hawa mnaowaona hawa ndio majirani wa mama huyo ambaye amemwagiwa mafuta ya moto. Kwa hiyo mmekuja kumpa pole au? Ha? Mmekuja kumpa pole? Sasa mbona mseme? Ndio wamekuja kumpa pole. Tumekuja hapa tumefika tukakuta majirani wamejaa tele, wamekuja kumfariji mwana mama mwenzao. Kwani bi mkubwa hana shoga yake hapa? Hana shoga. Shoga yake kaondoka? Basi atampelekea taarifa, atampelekea kaifa. Wanagombanaga mara nyingi.
Wanagombanaga mara nyingi tu. Wanagombana, chanzo chao cha kugombana kisa mume wao. Mwanaume hataki kulala kwa bi mkubwa ni. Sasa juzi ba mdogo alituita mimi na wadogo zangu, alivyotuita mimi na wadogo zangu tukakaa kikao. Tukamuuliza ba mdogo, iko kikao ulituita kuhusu nini? Kuhusu mama zenu hawa wawili. Tukamuuliza wa kwanza ambaye ndio huyo hapa aliumia. Mama mdogo, tunataka chanzo cha kugombana mpaka inatokea fujo, inatokea nini? Akasema mimi chanzo sina. Chanzo mume wetu ndo anasababisha matatizo haya yote. Tukamuuliza yule mwingine, yule mwingine akasema mimi cha kuongea nini sina. Asa jana mimi nipo zangu ndani huko nimekaa nasikia makelele huko, yule mwingine anatukana matusi. Sasa mimi natoka nje namwangalia, bahati nzuri huyu nilikuwa sijafanyaje? Sijamuona. Nikaenda zangu kule nikakaa, mara huyu anaingia ndani. Nikamwambia mbona huyu anatukana, anatukana nini? Kuna chanzo gani tena mshaanza kugombana? Ah, huyu anatukana, ananiambia mimi sijui chuma ulete, sijui nini na nini. Nikamwambia mama mdogo wewe epuka masuala kama hayo, maanake washaanza kuongea, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Nitamwagia maji ya moto, kama sio maji ya moto lazima nimwagie mafuta ya kula ya moto. Sasa mama mdogo akatoka nje akawa anaelekea kule, nikamuuliza unaenda wapi? Naenda polisi. Polisi naenda kuchukua labii kutokana na maneno yashafanyaje? Yashanikera. Mimi nimesimama hapo namwambia usiende kugombana, lakini akasema mimi siendi kugombana. Naenda moja kwa moja wapi? Polisi. Yule mama ananiambia, "Hey, mama yako mdogo kanifuata mwenyewe." Akachukua kalai lake la mafuta lile. Akaanza mama mdogo huyu akageuka hivi anatembea anaenda kule. Alipogeuka kuangalia hivi ndo anamkuta yeye na kalai lake la mafuta anamkimbiza.
Ndo akakimbia.
Anakimbia. Kukimbia pale karibu na mstimu akajikwaa akaanguka chini. Anamwambia mimi nataka uso ni kwa
Nakashakuwa mtu mbaya wa nini? Ndio basi shamaliza.
Ila kitendo alichokifanya wewe kama mwanamke unasemaje? Kummwagia mwanamke mwenzio mafuta kisa mwanaume. Kwa nini asimwagie mume?
Ndio mwanga wote wabaya, mwanamume mwanamke wote lao moja. Mwanamke na mwanaume wote lao moja. Hawana ushirikiano.
Yule ni mdogo wangu, lakini siyajui mambo yao wanapoishi hapa. Lakini hicho kitendo alichofanya bibi mdogo hata mimi sijapendezewa nacho. Bi mkubwa sijapendezewa nacho haswa cha kuniunguzia mdogo wangu moto. Engempasua macho tungemuelewaje? Kwa hiyo hapo ndio linatuma sisi wote. Shemeji naye hamuuguzi, kakimbia. Anategemea nini?
Haya, tuko na mjumbe wa eneo hili na yeye tunazungumza naye atuambie anachokifahamu kuhusiana na tukio ambalo limetokea kwa wananchi wake. Utuambie mjumbe, taarifa zilivyokufikia kuhusiana na tukio hili.
Sawa, mimi jana wakati narudi jioni kama saa 11 hivi. Sijafika nyumbani naambiwa bwana kuna shida huko shemeji zangu.
Omari ni rafiki yangu, kakaangu, huyu mkewe na huyo mwaga mafuta mkewe vile vile.
Ndio.
Sasa nilivyoambiwa hivyo ikabidi nije mbio. Sasa utafanya nini wakati shemeji alikuwa tayari kashapelekwa hospitali? Nikamuulizia bibi yule Makonde mwenzangu, make dadangu pande shemeji, basi na kwa shida tu huyo mama Salim.
Huyo alomuunguza mwenzie?
Nikauliza yuko wapi, nikaambiwa inasemekana ameripoti mwenyewe polisi posti. Kwa hiyo nikasina za kufanya, nikataka kujua hali ya huyu alomwagiwa mafuta. Nikaambiwa naendelea vizuri. Baada ya muda kidogo wakarudi. Walirudi kwenye ndoa ya kijana wetu mmoja hapa anaitwa Ali. Huyu dada kusema kweli shemeji yangu. Jana alikuja analia kama mtoto mdogo. Maana kwa vizuri sasa yule dadangu shemeji sijui hata alipo kusema kweli, sina taarifa za rasmi za kama yuko kituoni au yuko wapi, ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini ni kweli kabisa. Na kuna mtu kaona shemeji yangu mmoja ndio Mama Madaya huyu, yani sio kitu cha kusema labda tempa, alimfukuza na lile ya kukangia miogo.
Alimkimbiza.
Wametoa mbio bibi akamweleka kwenye uchochoro fulani. Sasa kama Mungu kamsaidia, aliinama huyu, ndo mafuta yamemuuza.
Ndo mkononi
Sasa kama ndo alivyozamia kichwani, sasa hizi naona shemeji yangu nafikiri ashakuwa blind.
kabisa. Yaani ingekuwa mtihani.
Kwa hiyo ndo hivyo jana ilivyokuwa.
Mamako mtake.
Mimi nachotaka mamangu apewe talaka yake aondoke. Yaani asikae na huyu baba asikae naye tena kuanzia hivi leo yani. Hata kama akija, kwa sababu haiwezekani mama yetu anaugua, majirani wanakuja kumwangalia yeye hayupo. Kama
Mama, mwanao anakuambia uachike uondoke upewe talaka. Hapo vipi? Hapo vipi? Uache mumeo uondoke, mwanao kasema.
Sawa.
Utaondoka?
Nitaondoka maana yashakuwa makubwa.
yaani hata kama asingesema sawa, yani mimi
Hata asijitana.
angeondoka tu kivyo vyote.
Kweli?
Haki ya Mungu. Mimi huyu hapa kakaangu mkubwa, lakini yani hapa yani asingeniambia chochote. Ningemwambia mkubwa ame, kwa sababu mimi ninavyokuambia sio kama sifa kukaa tuna. Bi mkubwa wangu ana mjengo Mbagala na umalizia tukishokuta sisi tunahamia kwetu. Na bi mkubwa wangu huyu nini? Mjasiriamali, mfanya biashara, biashara ndogo ndogo. Sisi toka tuko hivi tunazaliwa. Mamangu anauza vitumbua mpaka kesho. Mimi nishakuwa mtu mzima. Na mamangu sasa hivi ashakuwa mlemavu. Maana huyu tena ulemavu.
Hata mama mkubwa wanasema basi kama vipi aondoke ndugu yako.
Aondoke. Nimeshamuunga mkono mwanangu. Sawa sawa. Leo kamtia kamwagia mafuta, akimpa sumu.
Apewe talaka.
Kwa hiyo ampe talaka yake.
Kwani usingemwacha mwenzio aongee?
Nyumbani kwangu mbona unielewi? Unielewi?
Hata nini nayo akatuua.
Wanasema mume karudi.
Uso hakufanya chochote.
Twende bwana huko.
Hakufanyi chochote. Tunaongea mwenzake kaongea na yeye aongee.
Sasa ongea nini cha kuongea? Niongee nini? Wewe usiongee.
Sikiliza sababu ya kumwagia mwenzio mafuta ya moto.
Wewe. Ushindwe bwana.
Basi jifunike hivyo ongee. Labda akakutukana.
Wewe kwani nimesema kama hiyo ya nini? Wewe nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Alikufuata kumbe. Mbona anasema hajakufuata?
Nyamaza. Nyamaza dada.
Ngoja, wewe mwache aongee kwa sababu anasema kafuatwa.
Asiongee hiyo, asiongee.
Kashapata dhamana. Atapigwa kweli.
Watampiga.
Yule huyo bwana.
Mpaka
Sema yote kwa nini wewe uyaseme? Alafu wewe unampeleka mwache mwenyewe aseme. Mwache mwenyewe aseme. Wewe unamkatalia asiongee kitu gani?
Twende bwana.
Mwache mwenzao aongee.
Wewe nyamaza bwana.
Mwenzako basi mwenzako kashaongea yote kisikia.
Aongee.
Aongee tu. Sema sio kweli.
Aongee. Aongee kitu gani?
Kaongea umemwaga mafuta moto kisa mume halali kwako.
Wewe ongea shoga yangu na wewe jitetee kivyako, yeye kaongea ya kwake ya kuyaongea.
Kaongea kwake.
Aongee tu. Na wewe ongee. Kwani kitu gani nimeiba? Ngoja nimuite
Mume halali kwako ukawa unamwambia mwenzio mchawi ukamwaga mafuta ya moto.
Atajua mwenyewe. Wewe usiongee, mimi nimekwambia nyamaza, umesikia?
Ni kweli? Anyamaze nini shoga?
Wewe nyamaza.
Ni kweli uko unamwambia mwenzio mchawi?
Twende. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Aende nyumbani wapi shoga yangu kwa unamuondoa?
Hebu nipite kwanza shangazi, hebu nipite shangazi.
Huyu ndo anamfanya mwenzake asiongee. Mwache naye atoe dukuduku lake.
Twende, twende. Hapo dada wewe, uogopesha sasa hivi hapa.
Haya jamani, kama mlivyosikia mambo ya ukewenza Mke mdogo, mke mkubwa kamwagia mafuta mke mdogo kwa sababu tu mume wao alikuwa halali kwake, halali kwa bi mkubwa na halali kwa bi mdogo. Kwa hiyo naye nafsi nyonge kaona kama vile kwa nini mume wangu mie halali kwa bi mdogo, kwangu asilale. Na ndo hapo hapo akaingia masuala ya uchawi, we mchawi, we chuma ulete na nini. Maana kaona bi mdogo anafaidi peke yake, anamfaidi mume mwenyewe, maana ndo kila siku mume analala kwake. Na ni kwa kipindi gani mume wake halali na nani?
Toka mwezi wa pili mwaka jana.
Tangu mwaka jana mwezi wa pili. Kwa hiyo mwaka nao.
Mwaka na.
Mwanaume yeye angekuwa na hasira, mwanaume ndio angemuunguza. Kwa sababu mimi nakugombea wewe na wewe kwangu mimi huji kulala. Sasa tunakuchoma mwanaume wote tukose. Mwenzangu akose na mimi nikose. Ingekuwa hivyo.
Umeona maneno hayo? Nafsi nyonge, bi mkubwa kaona kwa nini mi mume simpati, mume anaenda kwa bi mdogo. Ndo hasira zake, ugomvi kila siku, ugomvi kila siku, ahadi za kutaka kumdhuru mwenzie kila siku. Basi hatimaye jana ametimiza dhamira yake, amemuunguza mwenzie na mafuta ya moto kama anavyokuambia mwenyewe bi mdogo, kwa sababu tu aliwahi kuficha uso. Jamani, nani tena? Mjumbe mwenyewe. Nikajua baba kaja mwenyewe. Ni hiyo, yani ndio hivyo. Jana ahadi yake imetimia, kamwagia mwenzake mafuta ya moto kwenye mkono, amempa majeraha kama mama anavyokuambia. Yeye ni mfanyabiashara, lakini imebidi stop kufanya chochote kwa sababu anaumwa mkono kama hivyo umeungua. Na hapo bahati nzuri kaficha uso, maana bi mkubwa alikuwa amedhamiria amuunguze mwenzie reception, maana ameona labda mume wake anamng'ang'ania sana labda reception na nini, huwezi jua.